FM first with the hits and this is the BARTALK. Na nilikuwa manze nimekuambia leo niko na guest. Niko na guest na guest si wa kawaida, ni the Muhesh of the people. Mheshimiwa wa watu. Juu leo State of the Nation imekuwa live, watu wameongelelea sana. Watu walikuwa na different feelings nini nini hapa kule. Ni fiti tumeona manze, ni fiti jo tuwalete mhesh wa watu, Muhesh of the people. Akuje atuambie perspective yake ama atuambie venye kuko ama vile kunaenda. Juu unajua saa ingine watu wameongea tu mavitu hata hawaelewi. Watu wanasema tu kila mtu ako na mambo yake. Lakini sasa Muhesh of the people akituambia vile kunaenda, at least tutaweza kujua vile kunaenda. Muhesh, karibu sana.
Yes.
I know it has been a long day.
Asante, asante sana. Yes.
Yes, na umechoka.
Listening, yes, of course, but hatuwezi kuchoka sababu ile kazi tunafanya ni kazi ya watu.
Utumishi kweli kweli.
Yes. Yes.
Leo tumeambiwa the state of the nation. Kila mtu sasa, unajua ukishaambiwa vile kuko, unajua ni kama kuambiwa venye kuko. Ndio from there now ujue vile una operate.
First of all, from where I sit, there is nobody who should be complaining.
Yes. Wananchi.
Yes. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa amekaa mahali na akuwe anataka kupiga kelele. Na nitakwambia sababu hii.
Kwa nini na watu wako na sababu ya kunungunika?
Sisi viongozi ni kazi sisi hupewa.
O, nyinyi waheshimiwa, kweli ni sisi wapea kazi.
Sawa sawa. Hakuna siku tumekuja ati Mkenya tukamwambia tuko kazi ati ndio watu aze kutulipa.
Kweli. Inakuange surprise.
Inakuanga Wakenya ndio wanatupatia nafasi, sisi tunawatumikia. Ama namna gani?
Kweli. Ni kweli hivyo hivyo ndio kunaendanga.
Kwa hivyo niko na maswali kidogo ningetaka nikuulize ndio uelewe hakuna, there is nobody who should be complaining and for whatever complaining naweza taka nijue kwa nini.
Niulize. Complaining. Yeah.
Sababu nikuulize, kesho ukikuwa mgonjwa,
Yes. Lakini hiyo si example in case.
yes, ni ile tunasema God forbid.
Yes.
Ukitaka kwenda kuona daktari, utaenda kuona daktari ambaye umesikia ametibu wagonjwa, ama utataka jamaa mwenye unaambiwa, unanielewa ile swali nauliza?
Amefungua hospitali.
Yes. Ukitaka kwenda kwa salon, naonanga mpaka wanawake wakisema hizi braids nilishukiwa Kenyatta Market.
Yes.
So mtu akienda mahali Kenyatta Market anajua ni hivyo. Unanielewa?
Nikinarrow down hiyo, mimi kwanza personally mtu mmoja mwenye nimejaribu kuulizia ulizia mambo yake before we engage ni kinyozi. Kinyozi, zile mara nimenyolewa na kinyozi na sijui venye ama vile huwa ananyoa ama history yake kidogo ya na mashini, I have complained a lot.
Yes.
Until ile siku yenye kuna ule jamaa sasa at some point ilifika nikamfikia na ikakuwa sasa ndio huyo sasa mwenye huu ninyoa.
Yes. Yes.
So siendangi kwa mtu kama blindly.
Unanielewa? Unanielewa?
Yes.
Ukiuliza mtu unataka mtu asomee shule gani ama asomeshwe na nani, atakwambia na fulani sababu ako na. Si unanielewa?
Akona hii shule huwa wanapita.
In short, what I'm saying is every leader that tumepata kwa nchi, including myself, tumetoka sababu ya watu kutupatia kazi.
Yes.
Hii kazi hatukujipatia. Kwa hivyo tukubaliane kitu moja, ati hii shida ni yetu sisi wote, sababu sisi hatukujipatia kazi.
Kweli. Kweli.
Wale watu walitupatia kazi ni nyinyi wananchi.
Ni kweli.
Okay?
Ni kweli, ni kweli.
Tukubaliane kitu moja ama hatutakubaliana?
Tutakubaliana, lakini hamfanyi kazi venye tuliwaambia mfanye.
Na hivyo ndio mambo ya kazi. Unanielewa? Kwa hivyo sasa mlitupatia kazi, tukakuja tukapata mambo iko hivi na hivi, na sisi lazima tufanye hivi na hivi. Unanielewa? Na kama unaweza angalia hata vile nyinyi vijana mnaweza kuongelesha wasichana.
Nakupata mzee.
Kuna vitu ile wakati ambaye unamuomba akupatie usaidizi wowote,
Mara ya kwanza mmepatana.
unaweza kumwambia vitu ambazo zinaweza fanya akupatie ile kitu unataka.
Ni ile ndio inaitwa kuweka box.
Lakini after akupatie unaweza pata kumbe zile vitu pia uliambiliana, kumbe zinataka muda kidogo.
Kweli.
Vitu kama road trips nini nini.
Unanielewa? Yes. Kwa hivyo kusikuwe na mtu ambaye anapiga kelele, oh, tulisema ni fulani, watu tena waanze kublemiana. We are as Kenyans, na mimi kama kiongozi wenyu, we are the byproduct of our thoughts, our emotions and our decisions.
Lakini pale
Kwa hivyo msijaribu kusema ati ni mtu fulani ama mtu fulani.
Lakini pale kwa CV ulituandikia unaweza fanya kazi design fulani.
Na ni ukweli, hatujadanganya. Ile kitu tunasema, na leo ningetaka kama kiongozi ni wa introduce to the concept of a cool baby daddy.
Mheshimiwa, tena hizi ni gani hizi?
Unanielewa?
Ati ya cool baby daddy.
Yes.
Cool to who? The kids or the mom?
Both. Unaweza pata katika mkiongea pale vijana upate kuna msichana atakuja aseme, "You know what, me I'm lucky I have a cool baby daddy."
A cool baby daddy.
Unanielewa?
What are the characteristics?
Ndio baby daddy atokee, unapatanga kulikuwa na uhusiano, mambo imefanyika, alafu haijaenda vile tulipanga.
Kweli. Alafu kuna matokeo.
Sasa mtu mmoja ameamua hivi na hivi. That's why unasikia ule ni baby daddy wangu, ule ni baby mama wangu.
Ule ni baby mama wangu.
Ukiongea na watu ambao wako kwa hiyo situation, wanaweza kuambia, I have a very crazy baby daddy. I have a very unreasonable baby daddy.
Baby daddy.
Alafu kuna concept ingine inaingia pale, I have a very cool Okay?
Baby daddy. Yes.
Ukitafuta hao watu wote watatu, utapata wote walikuwa wameingia kwa ndoa wakiwa na mafikira fulani.
Ya kuwa bwana na bibi.
Yes.
And a very
Na unapata pia bibi alikuwa na matarajio, expectations, kulingana na zile vitu aliambiliwa.
Yes. Yes, na ule baby, na ule jamaa.
Okay? Yes. Na mambo ya kimaisha inaweza kuwa zile vitu uliambiliwa. Kwa sababu that's why there are promises.
Yes.
Anytime, na nitakwambia leo, ndio nimesema nobody should be blamed because a promise is a debt. But nobody went further to say when will the debt be repaid.
Be paid. Yes.
Okay?
Ndio, ahadi ni deni lakini haina timeline.
Yes, so anyone who is making noise about the promise, the promise is still coming.
Yeah.
Na tulisema hapa juzi, iko mlevi alituambia kwa bar, labda hao watu wanakasirisha watu lakini wako na plan.
Kweli.
Na hiyo plan ikifanyika, wale mahasidi wa kusema haikuwa sasa ndio wataibika.
Yes.
Tuko na wewe. So let me go back to the cool baby daddy.
Tuko pamoja. Yes.
The cool baby daddy is the one who realizes, I promised you something before we got into this arrangement. Of course, now the kids are involved, but the promises is by then. They did not materialize. But I'm still going to take care of you and the kids because there is a plan.
And the kids. Yeah.
Okay?
Yes, but nitachunga mtoto na nitakuangalia manake mpango iko.
Unaona? That's why unapatana na mtu anasema, simlike, lakini let me tell you, he loves his kids and he loves me.
He loves his
Hata kama hatufanyi kitu. Are we together? Are we not together?
And we are very together.
Eh?
Yeah.
Kwa hivyo mimi kama mheshimiwa wenyu lazima you need to accept that probably you have a very cool baby daddy.
Yes.
And
Na anaishi vizuri na watoto na mama.
na pia anajua zile vitu, and that's why I was coming back to explain to you why it's a promise
Yeah.
and why the next time we have an election we have to si kusikiza promises sana ama nini, ni kujulika, okay, huyu jamaa ana promise kitu. Unajua kama sahii uende mahali and you find there is a rally of doctors and a very recognized cardiologist is addressing the rally and saying shida za roho tutamaliza, utaweza taka sana kusikiza.
Yes. Yes.
But hiyo uchaguzi imepita, there was a lot of promises being done, but the way people make choices, and unajua labda pia hakukwa, unajua tunaweza sema labda hakukuwa na choices mzuri sana, so actually people picked the best
Yeah. Yeah. Yeah.
because everyone is a person.
So tukisema people ni mahali wewe ulipiga kura yako. Lakini tuseme promise is a promise. A promise is a what?
A promise is a promise.
And that's why they said a promise is a what?
Is a debt.
Eh? Kwa hivyo tukubaliane na hivyo ndio mambo inaenda.
Kweli.
Na hakuna kiongozi ambaye anafanyia wananchi kazi mwenye hakupewa kazi na wananchi.
Na watu.
Sijui kama unanielewa.
Hakuna mtu anajipeanga job.
Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo wananchi mahali mnakaa, na mimi pia nikiwa mwananchi, tuache kupiga kelele ya ujinga.
Nakupata.
We must join in the cause of reconstructing and making our country. Unajua wananchi wa nchi yenyu tunafikirianga ati viongozi ndio wako responsible kufanya nchi kuwe mzuri.
Kweli.
Hata sisi with our individual responsibilities and things that we do, we are responsible to doing something.
Tuko responsible. Yes. Na ni hizo vitu ndogo kama hizo, hiyo time ya kupiga kura.
Unaona? Eh? Unanielewa?
Yes.
Unaona? Sasa unajua sasa hii kuna siasa mingi inatokea, watu wengine wanasema ni kama tuliambiwa. Unajua sijui nini nini na manini. Lakini unajua tukisema tuongee siasa ya ukweli, na ni kidogo probably tuongeleshe watu ya Central. Unajua watu ya Central sasa huko kuna siasa, kuna marumbano. Wengine wanasema hii Uhuru alituambia tusifanye hivyo, tukafanye hivyo, hatukumsikiza. Lakini pia kitu yenye watu hawasemi ni ati wale watu ambayo watu wa Central walichagua, ule mtu walichagua hakuletwa sana Central na mtu mwingine, aliletwa na huyo Uhuru. Ni ukweli si ukweli?
Ni kweli.
Ama William alipelekwa sana sana na Central na nani?
Ni kweli.
Si ndio?
Na mdosi wake.
Si ni mdosi wake? Haya, mdosi wake venye alijua huyu jamaa ni mtricky. Unajua ndio hiyo nataka tumalize hiyo siasa inaendelea huko. Hakuachisha huyo jamaa wira.
Hakumwachisha.
Walifanya mboka na yeye, na venye Wakenya walibonga, nani alimpatia sword?
Ni huyo bosi wake bado.
Si ni ukweli? So watu waache kuambia watu wengine ati unajua Uhuru alisema.
Aliletwa na nani?
Uhuru bado ndio alileta Ruto huko Central. Na si ni vizuri tuongee hiyo ama tunaongea vitu za uongo?
Ni za ukweli, ni za ukweli.
So hata yeye sasa atisikue sasa ati sasa yeye ni savior. He might have meant well with what he said, but he should not be at because at now he said it. No, he was working with that guy. That guy was his assistant.
Yeah.
He never told him, yo, you know what I have seen, you cannot be a good assistant and I'm going to tell my people that you cannot be the guy. No, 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 no. Unanielewa? So ni vizuri mahali wa Kenya pia tumefika
We take it upon ourselves.
na tujiangalie na tujue kwamba wanasiasa ni wanasiasa.
Kweli.
Despite their stature in the society, they are all politicians.
Yes. Politicians.
Okay?
Yes.
And it is us, na ni nyinyi mnatupatianga madaraka, mnatupatia hiyo kazi tufanye, na sisi pia tunakaa mahali tunakaa tunawapanga kulingana na mahali tunataka nchi iye.
Nchi iende. Na sasa as any other
Sisi wote tukielewana hivyo, nyinyi ni watu wa kutupatia kazi, sisi ni watu wa kuchukua kazi, tuwapange. Hii all these a lot of vitu mingi sana tunaambiana hazitakuwa zina happen.
Na sasa cause in every other jobs, hata mimi nikitaka mtu anifanyie shughuli, I always call someone ambaye ni aje, natafuta plumber, kuna plumber unajua anaweza nisortia mambo yangu vizuri. Sitaki kubahatisha ndio nisi make a wrong decision. Nikuje niambiwe na si ungeniuliza tu ningekupatia ule jamaa wangu akusote.
Ano hakunanga hivyo.
Sasa sisi wananchi tutauliza nani? Who will refer the best person to us?
No, no, no. You see, nitasema hivi kabla niseme point ingine nilikuwa nataka kusema, nitasema hivi. Every Kenyan in the next election, kama mnatutafuta sisi viongozi, you must vote with your own self interest.
Oh.
Mbona wakati a member of your family is sick, you make it a secret, mkitafuta ule daktari hatari?
Mkitafuta ule ortho anaitwa nini hao?
Orthopedic.
Whatever. Hao wote ni maologist.
Specialist.
Mnaifanya. Lakini hii ingine yenye inafanya mambo ya nchi, you don't want to make it a secret. It's a self interest. What do you want? Unafaa kuwa mahali huko unajiuliza, okay, mimi ni kijana nataka mboka. Kwa wasi wote wamesema hivyo, nani nafikiria anaweza leta mboka? That is self interest in politics.
Lakini si hiyo ndio tumekuwa tukitumia?
Hapana, hii ingine mnatumianga tu ya kusikia mambo na mnafanya hiyo kitu.
Ni kadawa fulani tu watu hudungwa.
Yes. Unajua, na leo ukiangalia rais sana. Rais alikuwa anawaambia ni aje? By the way, hizo ideas nilisema zote bado niko nazo. Lakini kulingana na venye mambo iko haziwezi. Hiyo ndio inaitwa reality.
Yo, hii ni kudungwa real.
So ni ile, wajo ni ile unaambiwa we choose. Kuna potential tusonge ama uondokee relationship. So kama we ni wale mnaitangwa builders, utaamua utakaa pande gani.
Mtakaa side gani?
Sababu hivyo ndio iko. Na kuna zile vitu amesema ni za kufix locally, na kuna zile vitu amesema ni za nini? Ni za nchi za kimataifa.
Ni za kuna external, kweli.
Unaona? Mahali tu kidogo na feel kidogo angeislot, angeleta ka comedy kidogo aseme kuna mahali pia ilikuwa tu yani ni mchezo tu mchezo, lakini mliamini. Unanielewa? Unajua ile kusema niliwa enjoy kiasi, lakini saa hii tuwacheni tupange, tuko pamo.
Ilikuwa fit, Tuko pamoja. Let's do this.
Si ndio? Ni kama unajua, ni kama ile kwa relationship unaingiza mtu sasa, mkiwa ndani anaona, unajua anaweza ona hapa, lakini hapa kidogo ni kama nilichengwa, namwambia lakini hii kitu bado tutafaa.
Bado tutafanya.
Si nilikwambia tutaishi Karen.
Tutaishi bado.
Saa hii Roysambu bado tutato.
Bado tutatoka tu.
Na kuna ukiangalia yenyewe unaona kuna njia ya kuto.
Kuna njia ya kutoka.
Ni hapo tu kidogo. Unajua, lakini that's why it's called politics.
Yes.
Unanielewa?
Nakupata.
Yes, and people must accept that.
Yeah.
Na watu waache kucomplain.
Na tutie bidii.
Na tutie bidii, kazi ifanyike, ile kitu unafanyanga ifanye mara mingi. Wale wana complain about tax. Umesikia leo amesema deni zote lazima alipe. Deni si ati ni za, ati ni personal, ati ni za nini. Deni zinalipwa na wananchi, zinalipwa na maendeleo. Hizo barabara unatumianga ukienda kila mahali, wewe ni mfanyabiashara ama unafanya kazi ama nini, zimejengwa na hizo madeni. Unajua ni poa watu waambe ukweli.
Kweli.
Sijui kama hamtaki watu waambe ukweli.
Kweli.
Security nini, hosi nini, hizo vitu zote zenye unasemanga lakini bado system zinafanya kazi. Hizo vitu zote zinalipiangwa na kitu fulani. Ama si vizuri tuseme hiyo mambo?
Na unajua noma ya wase ni soft tu yani, unajua?
Unaona?
Harsh pia tena sana.
Unajua ni ile kuwa hopeful. Na mimi naelewa ukiongea na wasupa wengi hata watakwambia venye unajua, lakini sasa ukiwa kwa situation unajua by the way these things zinaweza lakini matax rate na manini na manini kidogo kidogo, PR iko down kidogo, lakini we hope for improvements in the future.
Yeah.
Yes. Sawa. Iko mambo ingine ungetaka kuuliza kuhusu wa Kenya?
Better days are coming. Ile kitu kingine mweshi naweza taka tu niwaambie, muangalie tu mambo ikuwe soft kidogo. Sikimbizwe tena sana.
Na nani?
Mambo ikuwe soft kidogo. Vitu basic needs iache kuwa pressure.
Unajua mambo Mambo ya chakula tunaangalia. Wacha kwanza chakula ikishuka, alafu mambo ingine pia itashuka, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa unaniambia story gani hiyo?
Eh?
Gani?
Hiyo story ya pale kuna majamaa fulani pale Migori County wenye waliamua kujilipa mshahara. Najua si mara mingi mtu hujilipa. Mara mingi watu hungojea unalipwa. Sasa hawa
Can I tell you a story of when somebody paid himself a salary under my watch?
Under your watch.
Yes. So kuna siku nilikuwa nafanya kazi Kama bar manager somewhere after kabla ni graduate.
You are managing a big bar or it was just a local?
Yes. You know, a bar. And so the person who was operating the anaitwaje, the owner would sometimes, even after we make money, will not pay people on time.
Yes. You
Okay? I'm the bar manager.
so you know if they're in business or not.
Yes, because I would know we have made money, but now sometimes the people are not paid.
Yeah. Why?
Okay?
Uh-huh.
No, you see, the owner of business decide when to pay the people.
Yeah.
Sasa siku moja kuna jamaa is actually a very good barman, eh? Ni jamaa amesucceed sana. He's actually a top barman in one of probably one of the best clubs.
He's still in the business.
Yes. A big shot.
Eish. Uh-huh.
So one day he decided to pay himself.
How?
So that day was on a Friday.
Yeah.
So we had a system where waiters will take what we call captain orders.
Captain orders.
Yes.
Uh-huh.
Tutaingia siku ingine nikwambie ni nini. Waende pale kwa counter. So zile pombe umechukua utakuja tena uaccount zote.
Yeah.
Because we are busy, you don't have to account then.
Then as
Itakuwa mnajulikana Cliff amechukua nini nini mtu fulani hivyo hivyo hivyo. So huyu hiyo siku ile time ilifika mshande yake.
Uh-huh.
Mshande yake, because I think was like 25 G's back then. He was like one of the most trusted guys.
Yeah.
Ilifika hivyo akafunga
Akurudisha stock,
amechukua maziwa ya watu wenye kafika 25, akajiondoa na akaenda.
akamaliza kazi akaenda. Na ni ati yako amelipwa ama ni mshahara ilikuwa imedelay?
Unajua sasa mdosi kidogo alikuwa anacheza na watu because huyu jamaa alikuwa amefungiwa keja. Na alikuwa ameniambia hiyo story ni ka escalate, lakini mdosi was not so that guy even when because I remember after hiyo kitu mdosi alisema huyo jamaa sijui ni lazima afanyiwe.
Uka escalate lakini
Me, I told him categorically, I am not part of victimizing that guy.
Yeah.
Let's fix our systems. We pay people on time, or when we cannot pay them on time, you tell them and we communicate why the reason is that because we have lazima tukuwe na system ambayo inafanya kazi.
We tell them. Yeah. Yes. Ndio pia kila watu wakuwe kwa tuko clear sisi wote. Kuna mtu atauza na aende na maziwa.
Yes. Na hivyo ndio inafaa ikuwe.
Sasa pale Migori a disgruntled staff tasked with managing the official Facebook page below, yes, has taken over the platform, publishing photos of topless white women, alternating the peculiar content with the bewildering videos, some already pulled down.
Of the governor.
Previously, the staff had published before deleting a post on the page asking for their payment, lest they start exposing select Migori County employees. The last official post
Anasema ni sawa, ni sawa. Anasema ni kama ako na mangwati. Anaweza zirelease anytime.
Pale kwa page ya inaangaliwa na wana county. Sasa hawa majamaa waliamua kama tulipwi, we take over the page. Unajua kuna different
Kuna page ilikuwa pia university fulani at some point I think was taken over by some guy from Philippines.
That was a hacker.
Oh.
It was a hacker, si ndio? Ilikuwa ni hacker, alikuwa anaitisha sijui maziwa ngapi.
Huyu ni mtu aliamua, amesema ni admin.
Huyu ni staff, ako na password, ni admin.
Amwezi mtu wa admin. Ni admin to admin. Nyinyi wengine mna operate under his mercy. So he's the admin.
Yeah, or maybe probably he is maybe the owner of the page. Unajua saa ingine hizo vitu zinatengenezangwa na excitement.
Ambia wewe tengeneza.
We tengeneza, alafu anaambia governor, nimekufanya admin, so kila kitu unaona, ukitaka kufuta kitu unafuta.
Anakosa kukulipa, unamudi mood.
Unamweka analyst, anakuwa analyst.
Advertiser.
Kuna kampuni mingi sana by the way zimesuffer from the hands of digital guys.
No, but just pay those guys.
Wenye unapatanga pia saa the digital guy, kuna mwenye unaweza pata labda pia Ni msee malicious pia yeye. Juu kuna ingine tulikuwa tunaambiwa juzi, mwenyewe tunauliza akona deni ya kampuni yenyu, wanasema hapana.
Yes.
Na alikataa na page ilikuwa imepata traction, ni ya biashara, hawajui alienda wapi, wame create page ingine. So hata ukiwa search pale kwa mtandao unapata ile ya ule jamaa
Unapata bado ile SEO.
ingine na jina alichukua official ya kampuni. So labda the real page labda mualte.
Yeah. Someone, I think people need to know, and you see, you know the point that you're coming to is people need to take seriously
Yeah.
anyone they appoint as a digital person.
Yes.
Unajua hiyo mambo ya marketing na nini na media watu wanaichukulia na kitu ya upuzi.
Yeah. Yeah, ati ni kitu tu by the way. Yeah.
So ati tuweke ngapi?
Weka tengeneza TikTok.
Then when somebody starts selling is when they discover, oh my God, oh, so social media is working.
Oh, it's serious.
Now you need to take over and you need to dismiss this guy.
Yeah. That person, yes.
Why?
Because you know things.
Yes, na sasa ushajua unataka una ile kitu anafanya ni ya upuzi.
Unajua boost.
Boost to Kenyans, sijui advantage, sijui nini. No. Ule jamaa alikuwa anatengeneza traction. Sasa ile hakukuwa na watu. Come on, let's stop. Si ni ukweli?
Zingine umeona za wasanii na management. Mnakosana, kuna jamaa amekataa ama anatishia kufuta kila kitu.
Ana page
Uanze upya. Kwambia start from the beginning.
with no audience.
Yeah.
Kama wazee wanakujua sana sasa nini utengeneze nao.
Jo. Oh, watu wameumia sana.
No, I think it's important for people to find what we call a middle ground.
Yeah.
Mambo ya kikazi ichukuliwe seriously.
Yeah. Na pia rights pale zikipeanwa unaangalia pia.
I think probably would talk about this guy called what is his name? The guy who imports cars.
Who imports cars? Nani?
Yes. Anaitwa nani huyu jamaa wa Egypt huyu anaitwa nani? Cairo.
Okai and Karo.
Sasa I don't know who you're talking about. Me, I'm talking about Cairo. So ukiangalia, if you look at the brand probably he used to work on before, he didn't own it. But it was more associated with his name and who he was.
Yeah.
And I think probably you followed the story. The story was filled with a lot of stories from both sides. But now you see, because if you want to know how authentic somebody's identity is, ukiangalia sasa ametengeneza yake bado imefollow hiyo jina yake.
Yeah.
Sijui kama unanielewa kenye nasema.
Yes.
And I think that's how people should create their brands across that brand. Kama ni wewe Khalif, ni wewe.
Ni wewe. Hakuna ati oh.
Unanielewa? Kama ni Cliff ni, unanielewa?
Kweli.
So that authenticity. And also people should now recognize the importance of social media marketing, creating brands in social media, because before, that's why many people come to fight, because mliona tu hiyo kitu ya Facebook ni ya ujinga, ama hiyo kitu ya Instagram, ama hiyo kitu ya TikTok ni ya ujinga. So now saa ile imeanza kushika ndio unaanza kufight na wasee.
Mnaanza kuvutana sasa.
Unaona?
Nani alitengeneza hiyo page?
So you've been disseminating a lot of information using person X. Sasa mmefika mahali mnaona mtoe kwa mboka na jamaa bado ni admin.
Juu.
Sasa ndio naamua aweke mangwati. Though whatever he's doing, but the problem is also with the way he chose to do that, it's not sustainable.
Kidogo mnastua followers. Yeah.
Because after some time you need to know that hizi social media zina recognize government offices in every country. Sijui kama unajua hivyo.
Nakupata.
Eh? So they have a system where they can report a certain that page itatolewa. Ikitolewa, then if you thought your power was to blackmail that person, it's gone.
It's not there anymore.
Unanielewa? So ukiamua utapost sijui nini na nini, and that's what the mentality of small minds.
Hiyo blackmail. Unajua watu udai deni vitofauti.
Yes.
Kuna jamaa wa vitisho.
So kuna mtu anafikiria akipiga blackmail sahi sana, hiyo blackmail ati sasa it's short lived, because you cannot, even if it's the last option, na wewe but what will you get after it?
Kuna Na kama is the last option, umeenda physically ukatuma barua, ukatuma email.
Probably you'll be arrested for posting email. Unajua kupost hizo vitu ni noma. Sijui kama unajua. Na zikitresiwa IP address ni yako ni hivyo. Hata mkicheza na zile ma VPN zenyu na nini na nini. So lazima pia ufikirie hiyo kitu unataka ku blackmail watu nao, because watu husema wacha tumfanyie hivi ajue sisi ni nani. Alafu mkifanya, kwani nyinyi hamwezi fanyiwa?
Kweli.
Nyinyi mnafikiria, unajua kuna hiyo kitu, kuna wale utufikiria tutamfanyia hivi alafu yeye ndio atajua ni sisi.
Afadhali. Yeah.
Kwani nyinyi hamjui kuna watu pia uanga wamewaangalia wanataka kuwafanyia kitu ile time mtafanyia mtu kitu. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
They are there. You know this black, usiwahi hiyo hii watu ya blackmail wasiwahi kutisha. Because nukes uanga zimeangalia kila mtu mwenye ako na nukes. Sijui kama umeelewa hiyo lugha yangu.
Yeah, nakupata. You attract what you give.
No. Nukes uanga zimeangalia kila mtu mwenye anajulikana ako na nukes. So ukifikiria utapatia mtu fulani nukes, unadungwa nini?
Unadungwa nukes.
Nukes ziko za kila mtu.
Ule jamaa angefunga tu hiyo page.
Unanielewa? Every country that has nuclear weapons has an equal challenge of nuclear weapon power. And that's why unaonanga hizi mainchi kubwa hazipigani. Ushajiuliza kwa nini wapigani?
Juu anajua yeye hata hao wako na uzito.
Kila mtu ako na so kuna watu wa blackmail wafikiria sasa tutafanya hivi. Na wao wana hizo vitu wanataka ku threaten mtu pia, wao wanafanyanga hizo vitu. Kwani mnafikiria zenyu haziko?
Ziko pia. But that does not mean mtu avictimiziwe juu ya hiyo.
Na ni mingi. Yes, that's what I'm saying. If you have, don't think that you can blackmail people. Look at yourself before you have such ideas.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah. If I was that guy, the best way of dealing with such, si mimi niko na kila kitu nini page niko nayo ni kuidisable tu.
Hivyo ndio nasema.
The day you will feel like you want to use the page, pay me, I will enable the page again. Or mkae na pesa yenu na mimi nikae na page yangu. Naweza amua ni change mpaka majina kila kitu. I will make it my shop.
Udelete.
Nianze kuuzia. It's very simple.
Eh?
I'll just make it my shop.
Yes. It's ni hiyo kitu watu walipo kazi, lakini pia watu wale wana feel you can blackmail people, wajue hiyo kipindi kabla uanze kuifikiria kuna watu waliifikiria before wewe, na labda wakaweka pia hesabu yao.
Yeah. Wakaweka nini antidote ya hiyo dozi unasema.
Iko wewe toa, iko sawa kabisa, unanielewa?
Yeah.
So na hivyo ndio dunia iko. That's why such people wanakaa kidogo sana.
Na pia si lazima udeal nao hiyo time.
They, yes.
Wanaweza kuhangaisha hiyo time, warudishie mambo yao, waambie ni sawa mumeninyang'anya, lakini nitaishi kujua ni mumeninyang'anya.
Na uachie nani, kuna hii kamutu mnaita nani, hii kamutu hii umbwa ya kike inaitwa nini?
Ninyang'anya. Nani hiyo karma hiyo.
Ndio huyo, mnaweza mwachia.
Sasa huyo karma ni mimi. Ni time tu nawapea.
You have appointed yourself.
Mlininyang'anya, siku moja itafika tu, pole pole tu, hata kama nitakuwa kamzae.
Kabisa kabisa. Mambo iko namna hiyo. Kuna mtu ameuliza, why is importing a dildo or whatever sex toy an issue with KRA? Nao watu lazima tuwafunze. Unajua ndio hii nchi we are insisting mambo ya masomo iwekwe kipaumbele and business studies ianze kufunzwa kutoka kwa primary school.
Yes. Kutoka shule ndogo ndogo, shule ndogo.
But najua ilikuwa hapo, but now in a serious way, because when somebody is asking why KRA has an issue with importation of dildos, it's called protection of local markets.
Yeah. Of your dildo. Which is the local market?
You know, people,
Do we have a local market for
no, people do not understand that if country X is producing Y
Yeah. Number of
product, you cannot allow the importation of Y products into the country because you'll be killing the local market.
Yes. Mkulima atakuwa anaumia.
Unanielewa? Hiyo ni mambo kidogo sana, mambo ya kutumia akili tu kuelewa.
Yes. In this case, who is the local market?
You understand? You cannot allow the importation of pineapples in Thika unless you don't using your...
Yes. When we have pineapples in Thika. Yes.
Unanielewa? You cannot allow the importation of samak samaki in Kisumu?
Chicken. Yeah. When there is samaki in Lake Victoria.
Unaona? You cannot allow the importation of roasted maize in Kijabe.
Yeah.
Mahali tunasimama tunachukua.
Tunachoma mahindi ya choma hapo.
What would you be doing to the local market?
Utakuwa unaimaliza.
It is simple economics as that. Ni mambo tu kidogo.
Kwani kuna local market ya, kuna local market ya dildo?
No, unless you are not using your brain, you will not understand what I'm saying. I will not engage you in that conversation. Eh? Unanielewa? Hii ni mambo ya kutumia tu akili. That local market needs to be protected.
Needs support. Yes.
Unanielewa?
Nakupata.
That is why if you see KRA wakisema umeleta kimuti chako kilipia duty mingi ndio usikie bei uone, afadhali ningekuwa na mtu. It's as simple as that.
Kweli. Pilipia fare mingi.
These are simple economics. Okay?
Source locally.
Yes. Adam Smith would laugh at you if you would ask such kind of a question.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Na tunasema kesho ni siku ingine. Tunakumbusha Jubilee Insurance.
Yeah.
Kwa wale watu ambao wanajua Jubilee Insurance wamefikiria mambo yetu.
Uendeshaji.
Unanielewa? Wamefikiria mambo ya waendeshaji baiskeli.
Yeah.
Watu ambao wako na passion ya mambo ya they want to pedal to victory, or they are looking to have fun with their family and kids and friends. And you can do this while you ride around Nairobi City. And it's because of Jubilee Insurance in partnership with Exigent Limited will be hosting the second edition of Jubilee Life Free Race powered by the Grand Nairobi Bike Race in partnership with Trace on the Sunday 26th November pale KICC. Yani haimati whether you're an individual, team, if you're over 50 or under 18, there is a race for you. There is even a Black Mamba race as well. And all you have to do ni uende pale www.jubileegnbrlivefreerace.co.ke and you register. Na hiyo ni mambo yani ukifanya tu hivyo mazee, that day you'll be happy to pedal to your victory. And I think tutapatana after kupanda miti.
Jumatatu.
Remember on Monday, please choose wisely how you plant trees.
Yeah.
Yeah, but it's very important to plant a tree. We have a target of 15 billion trees. Na wacha nikwambie zikapandwa ukweli. Cause unajua lazima turudishe nchi yetu mahali ilikuwa kitambo in terms of mambo ya forest cover. Is very important for the generations to come and even for ourselves. Ama namna gani?
Kweli.
Si ndio?
Kabisa.
Si tuonane Jumatatu kabisa.
Tuonane.